Sio siri, haya ndio maisha mtaani. Tunao matapeli, tunao na wezi, tunao matapeli, tunao wenye tamaa, tunao.
Hizo tamaa zimetuzidi, watu tunadanganya.
Vipi mshikaji?
Umechelewa sana rafiki yangu.
Jau kinoma ni mshikaji wangu. Sasa unajua mzigo wenyewe haukuwa poa, unakoroma kinyama. Mwisho wa siku mwamba akataka kuchomoa, dakika za 90 katoa pesa bei ya chapati.
Hebu acha janja janja. Ile sabufa ilikuwa inapiga kinoma yani. Kila nikipita pale nasikia mdundo wa kutosha. Alafu leo unaniambia katoa bei ya chapati, spika zilikuwa zinakoroma. Hebu acha mambo yako bwana.
Kwa hiyo maana mshikaji wangu unadhani mimi nataka kukupiga au? Sasa nikupige ili iweje mwamba? Sasa angechomoa yule mshikaji ule mzigo tungeupeleka wapi? Unataka pale tukamatwe nao mshikaji wangu?
Kwani katoa mingapi?
Napokuambia hapa penyewe katoa mitatu.
Sema fresh. Nikatie changu nijikatae.
Sasa hapo hivyo kwenye swala la change. Ngoja niende hapo dukani katika cheki, afu nakuletea au vipi?
Chapo basi tunacholeshana hapa huyu.
Shika mwamba.
Chapo basi.
Hey, mdogo wangu huyo. Safi. Vipi lakini mama anaendeleaje?
Mamangu bado hali yake haijakaa sawa, yaani kiufupi ipo vile vile.
Yaani hadi nawaza. Sijui mama atapona lini. Nilimisi hata kupiga naye stori, tufurahi, tucheke pamoja.
Yaani sijui tunamkosa nini Mungu. Ni miaka 3 sasa hivi mama yupo hospitali.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Mama atakaa sawa. Na tarudi tu kwenye hali yake. Kikubwa tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi na imani mama atapona na atakaa tu sawa na tutapiga naye stori kama kawaida kama siku zote.
Yaani kuna muda nakata tamaa kabisa. Kama ipo siku mamangu atasimama, atafanya kazi zake kama zamani. Mamangu ni mtu wa kitandani, anabadilishiwa nguo, anapelekwa chooni. Yaani mamangu.
Safi sana. Mimi nakukubali wewe uko faster.
Jamani, kwani mimi nimewakosea nini? Mbona mnaniteka afu sababu sijui? Kosa langu silijui.
Kijana, usilalamike sana. Usione kwamba umetekwa kwa ubaya. Hapo uko sehemu salama.
Amani na kuwepo vipi wakati mmeniteka kule? Mmenibeba mkuku mkuku mtaani. Ndo mseme kuna amani?
Kwanza ujue kitu kimoja, sisi tumekufuatilia kwa muda mrefu sana. Tumegundua wewe ni kijana mjanja mjanja, mtundu mtundu hivi. Sawa, kwenye kazi zetu unaweza kutusaidia vizuri kabisa bila shida.
Kazi gani hiyo? Mtu paka mteke ndo mnampatia?
Acha uoga kijana.
Mnazingua bwana. Vitu kama hivi mtu unaongea naye tu mambo anaenda mpaka tutekane tekane, tuzalilishane mtaani, tuumizane, ndo mambo gani sasa haya? Nini sasa?
Wewe shika. Hiyo hapo ni business card ya kuhudumia. Naomba tuwasiliane. Alafu maelekezo mazuri utayapata. Naamini utafurahi.
Hivi ulishai kuona mtu anakutana na fuko la pesa afu analikimbia mbio za hatari?
Oye bobo we, mbona unaongea vitu sivielewi? Eleweka basi.
Huyo ndo mimi. Nimekutana na fuko la pesa afu nikalikimbia. Afu na lile lifuko sasa likaamua kunikimbiza hadi limenikamata.
Ah? Unamaanisha umepata mishi au sio?
Tena ni mchongo wa pesa nyingi. Yaani nafikiria hapa zile pesa nikizipata tufungue duka tuachane na habari hizi za wizi.
Unazingua. Hapo penyewe unaletea pigo za kike yani. Wewe unazunguka, unazunguka. Funguka, mabaharia tujue tunaishije.
Sikia sasa, kuna mshikaji nimekutana naye amenipa business card. Ameniambia nimcheki kesho, atanielekeza mahali tukutane, anigee huo mchongo wa pesa mingi.
Oya bobo we, uone kama ni mtego huo mshikaji wangu. Sio ukaenda kuuzishwa midawa huko dakika za 90 ukaenda kufia rumande. Wewe mwenyewe unaelewa jeshi la mtu bee. Akipungua mmoja tu, hakuna kitu kinaendelea hapo.
Ule ni mchongo wa pesa nyingi ujue. Acha tupige pesa zile pale, tukishapiga hizo tunaachana na habari za wizi kabisa yani. Tusije tukafa bure mshikaji wangu.
Sema nini mshikaji wangu? Hapo sheria, wewe mwenyewe si unaelewa ile.
Anakubali.
Ubali.
Ah, mwamba.
Sema nini mshikaji wangu? Yaani ulivyopendeza kama kalokole fulani, kumbe bonge moja la jizi yani.
Sikia nikwambie kitu. Yaani hii ni mara ya mwisho siibi tena.
Ah, unayumba kichwa wangu. Hayo ndio maneno ya waovu. Akishaiba, akifanikiwa, sikia siibi tena, mwisho siku anashikwa na tamaa. Ngoja nikaibe ya mwisho. Kienda kuiba unakamatwa.
Japo tabia ni ngumu kubadilika, lakini naamini katika maamuzi.
Sema nini kicha wangu? Dua nene. Kuwa makini, nenda kapige mishe. Ila sija kama masnicho akaja kutuchoma dakika za mwisho.
Ila hayo maneno yako yaangalie vizuri. Maneno yanaumba ujue.
Kukumbushana lazima tu. Kuwa makini.
Baridi usiwaze wala nini.
Tunao matapeli, tunao na wezi, tunao matapeli, tunao.
Siniona niko busy hivi, kuna vitu navifanya hapa, ndio maana niko busy sana. Kwenye ile kampuni wameniambia niandae project ambayo inatakiwa kuzinduliwa tarehe 23 ya mwezi huu. Kwa hiyo ndio maana unaniona niko busy muda wote.
Project gani hiyo dada?
Ni kama surprise, utaiona tu, sijali.
Kwa dada huwezi kuniambia kidogo tu ni surprise gani? Kidogo tu niambie dada yangu.
Utaiona hapo hapo, vingine surprise.
Sawa. Na mimi dada yangu utafanikisha. Kama chuo ulikuwa mtu wa kwanza, basi na hilo limeisha. Na kwa mimi sana dada yangu.
Sawa mdogo wangu, na maombi yako pia yatanisaidia, kila kitu kitaenda sawa.
Tuombe tu Mungu, kila kitu kitakaa sawa dada yangu.
Sawa mdogo wangu.
Shemeji, habari za hapo?
Safi, karibu shem.
Asante, umeshindaje shemeji yangu?
Ah, safi.
Penzi mama.
Poa.
Zima.
Mzima. Shem, nikupe kinywaji gani?
Usijali shemeji yangu, mimi nisaidie maji tu ya baridi.
Shemeji yako anakupenda.
Ndio maana nakubali sana shemeji yangu. Hana shida na wewe. Asante shemeji yangu. Asante.
Haya mdogo wangu.
Haya, poa. Shem, nipo.
Haya.
Lakini kwenye kazi naomba uwe makini kuliko maelezo. Ukikosea kidogo utakuwa umeniharibia mimi, na sio mimi tu, hata wewe utakuwa umeniharibia. Sawa?
Sawa, usijali katika hilo.
Sawa. Sasa kuna huyu binti hapa. Umeona? Umeona vizuri? Sasa huyu binti nataka ukalale naye.
Mbona swala dogo hilo? Kikubwa wewe zingatia tu maokoto.
Basi haina shida kwenye swala la maokoto hilo niachie mimi. Hapa sasa hivi nitakupa advance na nyingine ukimaliza kazi nitakumalizia. Lakini kitu cha muhimu ninachokihitaji wakati unalala naye, chukue video. Na ile video ndio uniletee mimi.
Okay. Haina neno.
Haina neno.
Haina neno.
Safi sana. Uko fresh kabisa.
Fresh.
Hicho mimi ndo ninachokihitaji. Unapofahamu kwa marehemu Mzee Ngolimba ndo anapopatikana.
Ya, napafahamu.
Ukienda utamkuta. Kwa hiyo tutumiane pesa hapa ukafanye mambo fulani. Kijana unajiamini mpaka napenda. Sasa mzigo unakuja.
Ya, napata.
Naomba umakini bwana.
Sawa, usijali, limeisha.
Bwana.
Tunao matapeli, tunao wenye tamaa, tunao. Hizo tamaa zimetuzidi, watu tunadanganyana, usaliti umekithiri, tena kwa kubaguana. Tazama ndugu kwa ndugu, amani tena hakuna, yani bila kujua.
Oya vipi mshikaji wangu?
Fresh.
Wamekupangilia nini hapo penyewe?
Wamenipa kazi moja simple. Kazi rahisi. Kazi yenyewe eti nikalale na mwanamke.
Sema nini bobu? Unaweza ukachukulia baridi alafu mwisho ikawa ngumu kinoma yani. Alafu baada ya kulala na yule mwanamke inakuwaje mshikaji wangu?
Kwa sisi issue zetu ambazo tunapiga, tumepiga issue ngumu ngumu sana. Issue hii ndogo kabisa ya kulala na mwanamke tu na kujirekodi ndo kazi ngumu. Hiyo mbona simple mwanangu.
Ah? Sema nini bobu wangu?
Yeah.
Mimi nakuelewa sana. Kama okoto yapo, bado tunapiga tu fresh au unanipangiliaje bobu?
Ushatuma advice.
Hapo unyama, mchawi shilingi tu.
Twende tukajipongeze kwanza.
Haina noma bobu wangu, ndio nakukubali sana. Oya bobu, unazingua sana mshikaji wangu. Toka jana napiga simu yako upokei, mara haipatikani, unanichanganya mshikaji wangu. Mbona unakuwa hivyo?
Simu yangu ilizima toka jana. Mpaka sasa hivi umeme hakuna.
Sema nini bobu? Twenzetu basi hivi tukabonge ile mishe. Tupangilie tujue tunaishije. Unajua hapa kwenu noma sana yani.
Kwa sasa hivi inakuwa noma kwa sababu mzee kuna kazi kaniachia ndani. Na nikiiacha tu mambo yatakuwa so. Afadhali tubonge hapa hapa tu. Haina noma.
Kwa bobu ndio kuniambia tunabonga hapa hapa maskani kwenu.
Yupo ndani kapumzika. Tunaweza tukabonga chap chap. Mambo mengine akanyoka akapita hivi.
Ah, bobu mzee wako noma sana yani mshikaji wangu. Hivi akitoka pale akija kunikuta hapa sitakuwaje au mshikaji wangu? Antolee namba ile. Ah, unafeli sana bobu yani.
Katulia ndani, hawezi kusikia chochote.
So tunafanyaje sasa? Yaani tukao tutafute mbinu ya kumwingia yule binti, hataki kumwingia kichwa kichwa mwenyewe unaelewa. Sio tukaharibu mishe mshikaji wangu.
Ni kweli yule binti tukimuingia pupa tu, tushakosa mtonyo. Hapa cha kufanya
Hivi wewe binti, shida yako nini lakini? Toka nianze kuona na kijana wangu amebadilika kabisa. Hanisikii mimi kama mzazi wake, mwizi. Shida yako nini wewe binti? Eh?
sema mzee hapo unazingua.
Nazingua eh?
Huyu ni rafiki yangu tu hapa, mimi nimekaa naye hapa napiga naye story mbili tatu, kuna mambo tunayajenga.
Toka nianze kuona na huyu binti wewe umebadilika sana. Hata hizo tabia mwanzo kuwa hivyo wewe.
Sio nakufundisha mambo gani huyu binti?
Sema nini Bobo? Mimi najichenga, mzee wako anazingua kinoma.
Fresh mwanangu, tutasomana tu mida mida.
Unaona sasa hata lugha mnazoongea hazieleweki kabisa.
Mzee, mbona lugha imenyoka kabisa, lula kabisa.
Unaona ile lugha imenyoka, maana yake nini sasa? Unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha yani lugha inaeleweka yani.
Nyinyi mnaelewana kabisa hapo.
Yaani hapo fresh kabisa yani baridi.
Haya. Shauri yako kama unataka kunisikia mimi kama babako.
Basi mimi niko ndani hapo.
Sio upo ndani, kaa hapa tuzungumze kwanza. Kaa chini hapa. Kijana wangu, usipolisikiza mimi babako utamsikiliza nani? Unajua kijana wangu, mimi nakutegemea sana wewe. Lakini tabia unazonionyesha sasa hivi ni tabia za hovyo kabisa. Katika familia yetu sisi hakuna mtu mwenye tabia ya wizi. Wewe wizi unakusaidia nini mwanangu? Utakuja kufa mwanangu, kazi acha.
Sasa maneno gani unazungumza mzee? Kuna viela na vidunduliza yani vikikaa sawa tu mimi kazi naachana nayo kabisa.
Hayo mazoea hayo ndio mabaya hayo. Ichukie kazi ya kuiba kama kazi mbaya kabisa duniani. Sasa unapofanya fanya hapo nafikiri kukutana na watu wenye hasira kali watakuacha kweli wewe? Mimi nakuelekeza mfumo wa maisha kwa wizi haufai. Acha wizi. Kama unatafuta hela tafuta kazi basi halali.
Mimi ndio hivyo nakupanga yani mimi hapa ni napiga piga tu kuna viela na vidunduliza yani vikikaa sawa tu mimi nafanya biashara, haya mambo naachana nayo.
Unanipanga? Maana yake nini?
Yaani nakwambia
Yaani siwezi kuamini, yani nasikitika sana. Unajua mimi ndio nakutegemea katika maisha yangu. Lugha unazoongea hazieleweki. Wizi umeanza kuwa mwizi wewe. Huyu binti kwa mtoto wa nani kwanza huyu?
mzee, unachokizungumza mimi hata sikielewi yani.
Huwezi kunielewa sababu umezoea tabia ya kuibaiba. Utakuja kufa na petroli mbwa wewe. Shauri yako.
Nilivyokuona tu hapa nimetokea kuvutiwa na wewe. Yaani kuna filamu tunataka tuifanye hivi karibuni, na nilivyokuona bodi yako hivyo, yaani unafaa kabisa kuwepo kwenye filamu yetu.
Mimi na mambo ya filamu wapi na wapi?
Nina historia yako fupi ya huko shuleni, toka shule ya msingi, shule ya upili mpaka chuo, ulikuwa unafanya sana maigizo igizo. Kwa hiyo nahisi na huku huwezi kufeli kwa sababu ni vitu vile vile tu.
Kwa kuwa umeona nafaa, hamna shida.
Basi nilikuwa naomba namba yako ya simu ili baadaye tuwasiliane tujue tunakutana wapi ili tuyajenge zaidi.
Sawa. 06 92 93 49.
Ni save nani?
Suzana.
Oh, Suzana, Suzi. Basi sawa, nashukuru.
Ah, poa.
Tutawasiliana basi. Nitakucheki.
Ah, poa.
Poa, bye.
Ah.
Wewe dogo. Njoo. Mimi sinakuita, njoo hapa. Changamka. Sogea hapa, mimi sinakuita hapa. Ehe. Hebu niambie, tumekupa kazi. Mpaka dakika hii hapa kazi hatuelewi inaenda so. Tatizo nini? Umeshindwa kazi au?
Hayo maswala inabidi aniulize yeye alionipa kazi, lakini sio wewe.
Nisikize mdogo wangu. Narudia tena kwa mara mwisho. Tumekupa kazi yetu. Tunaona kazi inaenda slow slow. Umeshindwa kazi?
Huna mamlaka ya kuniuliza maswali kama hayo. Anapaswa kuniuliza yeye aliyenipa kazi. We ni mbwa wake tu, huna mamlaka yoyote.
Unasemaje? Rudia tena sentence yako.
Kwani hujasikia hapo? Sikia.
Oa mdogo wangu, tumekupa kazi, kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi. La sivyo nitakufanya kitu kibaya mdogo wangu.
Niachie basi. Mi kazi nitafanya, lakini msinipangie muda. Ile kazi ni ngumu, mnajua. Kwa hiyo mimi nikikamilisha nitawaletea video yenu.
Sikiliza mdogo wangu, tunakupa siku 3, hii kazi yote tayari ushaifanya. La sivyo nitakuja kukufanya kitu kibaya, utokaa usahau kwenye maisha yako. Potea hapa. Oa, potea.
Hii ni tamthilia nzuri sana na jina lililopo hapa la muhusika ni Suzana, kama waliotea jina lako.
Inaonekana ni nzuri sana.
Tutaanza kushuti kijijini, tukitoka kijijini tutahamia mjini.
Karibu dada. Asante.
Tukio mengi sitakusababisha. Okay, tunywe. Huu dada hajaniwekea huyu.
Sasa ngoja mimi nikuwekee.
Huyu mhudumu wa ovyo kweli yani. Au acha nitakunywa hivi hivi.
Kajisahau tu.
Sijali.
Ah, sawa.
Unajua kuna watu wamefanikiwa kwenye hizi kazi. Wamejenga, wanalea familia zao, maisha yanaenda mpaka mabiashara wanafanya kutokana na hizi kazi za filamu. Kuna watu wanazichukulia poa sana, lakini ni biashara moja ukiwekeza itakulipa vizuri sana. Yaani kikubwa kuwa na heshima tu na kile ambacho unakifanya. Naamini tutafanya kazi nyingi nzuri tukisapotiana, sawa?
Sawa, hamna shida.
Unamfahamu Kazi Zengo?
Nani kazi zenu?
Nimemwelekeza vitu vingi sana yule mshikaji, na sasa hivi naona kabisa mambo yanaenda vizuri. Nimemwelekeza jinsi ya kusambaza filamu zake, pia ni mwanamuziki anaimba.
Ngoja nilale kidogo.
Ulale kidogo. Safi sana. Game, yes.
Hey, hello. Onyango. Mbona kimya mpaka sasa hivi sipewi majibu ya aina yoyote? Hey, come on. Onyango, siku tatu tena? Ah, mimi hivi vitu Onyango navihitaji kwa haraka mno. Kwa nini nakuwa hivyo wewe? Onyango, naomba wewe na mwenzako muharakishe kwenye hili swala. So mimi nahitaji haraka sana nipate hicho kitu. Wewe cheza na mimi uone. Pumbavu. Siku tatu tena, yani siku tatu.
Oh,
Ah.
yeah.
Utamu nishajilia. Sijui ni mtoto wa Kitanga au si mtoto wa wapi, mbona mtamu hivi? Picha kadhaa. Yaani unakula utamu na pesa unaenda kuchukua, mambo ni bam bam, mambo yamenyoka, mambo ya maokoto. Usicheze na mipango wewe. Inaitwa game plan. Suzana, utamu nishajilia, acha nikaokote maokoto. Bwana Joni, naja mwanangu, maokoto haya andai.
Yeah. Hakumbe huu si kwa giza na ndoto nazo za katika. Adada anajiuliza faraja wapi atapata, familia inatapatapa kila kukicha mabara, kila kukicha ni majanga, kila kukicha mabara.
Wapo wanaotupa watoto kisa maisha magumu mtaani. Wapo wanaotupa watoto kisa maisha magumu mtaani. Hii ndio game plani, hii ndio game plani, hii ndio game plani, hii ndio game plani. Tunao matapeli, tunao, tunao na wezi, tunao.
Ah, dogo janja. Kama kawa.
Kama kawa.
Naona umechili hapa. Zigo uko fresh.
Pesa iko wapi?
Ela sio shida. Wewe nipe mchongo.
Ah, mnataka mniingize mkenge au sio?
Sikia basi. Cheki bosi wangu basi mpigie.
Mchongo mshanipa, nimeumaliza. Nimezunguka zunguka tu kwenye mambo ya pesa. Bosi vipi? Mbona kijana wako kaja bila hela hapa?
Suzana mpenzi wangu, mbona umekuja umekaa huku peke yako, unalia, umekaa kwa simanzi nzito, shida nini?
Na mawazo sana. Ukiangalia mama yetu mpaka muda huu bado hajakaa sawa. Nawaza mamangu sijataka pona lini. Na ukiangalia mimi hapa ndo dada katika familia. Mimi ndo tegemezi kwenye familia yetu. Ndio maana nakata tamaa na kuwa na kichwa sana.
Mimi mzigo siwezi kumpa kwa sababu sijaona pesa. Na makubaliano ilikuwa mzigo wenu nilete, nipe hela yangu. Anitumie sasa hivi afu nimkabidhi flash. Tuma pesa, unazunguka zunguka.
Dogo anaonekana mjanja sana.
Mambo si ndo haya sasa. Sasa tunazunguka tunazunguka.
Oa, acha maneno, lete flash hiyo basi.
Kamata hii hapa.
Oa, mdogo wangu, umenipa hii flash. Una uhakika hizi video zipo?
Acha mikwara wewe. Chukua flash mpelekee bosi wako, nishamaliza kazi yenu.
Haina noma mdogo wangu.
Suzana mpenzi wangu, Tambua kabisa hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na imeletwa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa unapokuja huku milimani, misituni, unakaa peke yako unaanza kulia, unakuwa kama unamkufuru Mwenyezi Mungu. Unajua Suzana mpenzi wangu, vitu kama hivi natakiwa tukae chini tukumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi na imani ipo siku atakuja kupona. Na vitu vingine, unapokuja kukaa sehemu kama hii na kuanza kulia peke yako, utashinda kufanya vitu vyako vizuri, kwa maana hata ile project yako haitoenda sawa kabisa, kwa sababu utakuwa muda wote upo kwenye masimango, masimanzi. Kwa nakuomba relax, sio unapenda kulia, sawa? Usifanye vitu kama hivyo. Na ukiniahidi kama hutolia tena nitakutoa out, tutaenda beach kuenjoy, sawa? Umefurahi kweli? Ala mama.
Mimi na wewe tumefanya kazi, kwanza ni marafiki wa muda mrefu sana.
Yeah.
Alafu tumefanya kazi kwa muda mrefu sana mimi na wewe. Tena kazi nyingi alafu za siri.
Nalitambua hilo.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata zile siri zangu nyingi sana unazozifahamu wewe, huwa unazitunza, unabaki nazo wewe mwenyewe.
Nalitambua hilo. Na mimi na wewe hakuna haja ya migongano. Hakuna haja ya kugombana. Kikubwa tu tufanye kazi kwa ubora, tushirikiane, kila ambacho unacho unaweza ukanishirikisha hapa kwa sababu mimi ni international. Yeah.
Kuna hii flash hapa. Hii flash ina video ndani yake. Kwa hiyo nahitaji kuihakiki kama hizi video zilizokuwepo ni zenyewe.
Okay. Video zenyewe ni hizi.
Ndio nini hicho?
Faraja, vipi tena?
Wakati narudi dukani, dada, nimeibiwa simu. Kuna mkaka na mdada amenipola.
We, umeibiwa simu?
Dada.
Hao watu wataka simu unafahamu? Mbona hii bahati? Pole mdogo wangu. Nyamaza sawa. Hebu kaa kwanza tulia. Sawa. Kaa kwanza tulia nijue nafanyaje.
Lakini dada, nitapata simu kama ile wapi? Mimi nilikuwa naipenda sana simu yangu.
Basi basi nyamaza basi.
Vipi?
Naona ni nyimbo.
Sio video ambayo nahitaji. Sio hiyo, angalia nyingine. Sio video nahitaji.
Mara ya kwanza ukatuma vimeseji. Okay.
Sasa mimi nahitaji kuangalia hizo picha za 1000. Hebu sogeza bana.
Unawezekana ukawa hauniamini na wewe unaona kabisa tunatazama pamoja hapa.
Huyu bwana mdogo anachezea akili yangu, anatibua ndonga, anataka kujua undani wangu.
Sasa emu angalia hapa kwa sababu
Sio niangalie ananifanyia utoto, niangalie nini tena? Huo si uchafu tu. Mimi nahitaji uchafu hapa.
okay.
Ndio video ambazo nazihitaji mimi.
Sasa hilo swala la kunikaripia mimi sio kazi yangu. Mimi nimefanya kazi ambayo umeniitia. Na kuomba ushike flash yako.
Ya nini? Sasa mimi hiyo nafanyia nini? Ya nini mimi takataka kama hiyo? Weka nayo.
Lakini kuna dokumenti zako.
Dokumenti gani? Hizo nyimbo za ovyo ovyo, movies ambazo hazieleweki. Mimi ndo nahitaji hizo video.
Bwana kanayo bwana, mimi sihitaji kukaa na vitu vya ovyo ovyo mimi.
Okay, sasa mimi nadhani nimemaliza kazi yangu.
Alafu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unaweza ukaona mtu amemuua mwanadamu mwenzake, ukajua labda amemuua kwa makusudi, lakini kumbe kuna jambo. Ndio hii sasa.
Sasa ndugu yangu, mbona kama umeniweka kwenye fumbo hivi? Unataka kunifanyia kitu chochote kibaya?
Wewe husiki kwa lolote. Au husiki kwa huyu alionifanyia huu utoto. Huyu bwana mdogo huyu anayechezea akili yangu, anayetibua ndonga, nitamuonyesha mimi ni nani. Ananisikia sikia tu, ananisikia huyu, anijui vizuri. Nitamuonyesha.
Yeah. Hakumbe huu kwa giza na ndoto nazo za katika. Adada anajiuliza faraja wapi atapata. Familia inatapatapa kila kukicha mabara, kila kukicha ni mabara, kila kukicha mabara.
Vipi dada? Shida nini?
Yaani hata sielewi mdogo wangu. Najikuta tunakuwa najisikia kichefuchefu ndio hivyo yani. Sielewi hata mdogo wangu na shida gani.
Sije kawa mimba dada yangu.
Sijui hata nitafanyaje. Na ikiwa mimba sitamwacha salama huyu aliyenifanyia huu unyama. Na sijui hata nitamwambiaje mpenzi wangu.
Sema hii simu ukali mwanangu.
Umetulia kinoma yani mshikaji wangu.
Hebu kamatia kwanza cover.
Sababu unanipaje cover bila simu? Afu hiyo simu tunapiga bei mshikaji wangu, au tunafanya nini?
Wa, huyu binti mimi nimetokea kumzimikia kinoma yani. Yaani pale tulivyomkaba tumepiga hatua chache. Yaani muda wote yupo kichwani mwangu, yani nitaniganda kweli kweli yani.
Afu babu unaniletea pigo za kike hizo hapo ujue. Masuala ya kazi na mapenzi yanahusiana nini hapa hivi? Mbona anataka kunizingua?
Unajua kwenye mambo ya mapenzi moyo ndo unahusika. Yaani moyo mimi umetokea kumuelewa sana huyu binti, inatamani niwe naye karibu. Tengeneze ukaribu fulani hivi.
Acha kuniletea zesheni mshikaji wangu.
Naomba tumrudishie tu hii simu.
Acha uboya. Hivi tumepambana kiasi kama kila tunarudishaje kila hisi mshikaji wangu? Mbona kama unakuwa hujielewi? Changamka bobu. Ah? Kwa unaniambia kama hivyo mshikaji wangu? Mimi mbona masela kibao, masela ngapi tumewakaba mshikaji wangu na nimevumilia. Sio kwamba sina moyo. Napenda lakini muoni nimekaza. Mbona umelegea legea mtoto wa kiume wewe? Ah.
Sikia mwanangu. Hii simu tumrudishie.
Oya bobu. Ukirudisha hiyo simu mimi na wewe tunazinguana. Kila mtu afuate ratiba zake. Mimi siwezi ningefanya kazi ya kipumbavu. Yaani nihangaike, nikabe, niumie, ningekamatwa. Yaani dakika za mwisho mzigo tunao afu nataka urudishe.
Hatuwezi kuathirika chochote. Mara moja tu, yani nimrudishie tu fresh, yani mambo mengine tutakaba wengine mwanangu. Wewe usijali wala nini yani, chukulia poa tu.
Tutakataana kimazingira, sijui kama unaelewa hiyo mishi.
Wa, tukio ni mara moja tu, hii tunarudisha mara moja tu, hatuli hasara wala nini, tutakaba wengine mwanangu.
Oya bobu, ukienda tusitafutane mshikaji wangu. Kila mtu aishi kivyake.
Usizingue hivyo bwana.
Wasi umeona mapenzi ndo maisha. Nenda mshikaji wangu.
Wewe malaya, subiri kwanza.
Wewe unaongea nini wewe? Hivi unajitambua kweli wewe?
Nisikilize kwa makini wewe malaya. Naomba nipeleke kwa mwenzio.
Oya sikia mzee. Jiheshimu. Sijui unanielewa, usiniletee zesheni kama hizo.
Vya dharau au sio? Utaki kumuonesha fala mwenzio alipo, si ndio?
Oya mzee, labda tu nikwambie. Siko hapa kupoteza muda kubishana na watoto wadogo kama nyie. Wewe sio level yangu.
Unaongea nini?
Ila dharau hizi kwa babake. Yule dogo ananipiga mimi ngumi hivi. Baridi.
Karibuni jamani.
Asante. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Niambie.
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Poa, mambo zima.
Poa. Mzima.
Karibuni.
Kazi zangu, huyu ni dada yangu anaitwa Suzi au Suzana. Hivyo.
Basi karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Tumekuja hapa tuna shida. Tunataka kutrack simu yetu. Alafu pia simu imeibiwa. Kwa hiyo Suzana, tusaidiaje rafiki yangu? Najua wewe kwenye mambo hayo upo vizuri.
Okay. Kwa hiyo simu imeibiwa, unataka uitrack. Hela ipo rafiki yangu.
Hela ipo. Hey, baba fanya kazi ulipwe.
Basi haina shida. Unaikumbuka email namba ya hiyo simu?
Nimeisahau rafiki yangu.
Sasa mbona hapo itakuwa ni changamoto sana. Basi hauna hata boksi la hiyo simu?
Najua ni muda sana ninunuage ile simu. Kwa ile box nilivyomaliza nilitupa. Lakini kuna password ninazo nilihifadhi nyumbani. Kama itawezekana tutoke hapa tuende mpaka kule nyumbani. Ndio tukafanya kazi huko.
No. Nyumbani kwako mimi siwezi kwenda kwa sababu hapa kuna kazi kidogo naifanya. Alafu kuna sehemu pia nahitaji nikafanya kazi, unajua.
Basi poa, mimi nikiwa fresh nitakucheki au wewe ukiwa fresh utanicheki.
Basi no.
Basi poa.
Sasa kumbe una
Jitahidi aipate basi.
dada mzuri.
Kuna tuonaje kwa familia yetu?
Kwa bomba kweli kweli.
Basi poa bwana, baadaye.
Poa. Mama kamuacha mwana dada kabanwa mdogo naye eti akapendwa mtaani.
Haya poa.
Mama kamuacha mwana dada kabanwa mdogo naye eti akapendwa mtaani. Sio siri, hii ndiyo game plan. Sio siri.
Onyango, hivi una matatizo gani?
Ndiyo bosi. Kwa nini bosi?
Kwa nini kitoto kidogo kama kile kinakushinda? Mtu unakula vizuri, mwili umejazia. Katoto kadogo kama kale kanakushinda.
Samahani bosi, nilijaribu kumfuatilia mara kwa mara na simkuti kabisa na simu. Ndio maana hapo napata ugumu wa kazi bosi.
Kwa nini uko mpumbavu? Onyango, mimi natumia pesa, situmii makaratasi au mikojo. Mimi natumia pesa. Pesa yangu inapotea. Sasa nisikilize wewe. Sawa? Ninachokihitaji simu, aidha ile video. Sawa? Tumia akili yako, tumia nguvu zako. Sawa? Hakikisha unaipata ile simu au video. Full stop. Otherwise, Onyango, unanifahamu vizuri, unakifahamu hichi kichwa. Sasa tibua ndonga uone.
Sawa bosi, haitajirudia. Niamini.
Babu wewe.
Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Dada nawe unapenda kujitenga mwenyewe.
Hamna mdogo wangu, nimetulia tu hapa napunga upepo.
Aya, tukae wote.
Haya.
Niambie.
Safi tu.
Haya basi poa, ndio tupunge wote.
Ah, sawa, naona simu toka imepotea, una mawazo kweli mdogo wangu.
Si unajua nilikuwa nimeizoea sana ile simu, kwa hiyo ilipopotea tu da.
Usijali, nishakwambia kwa nitakununulia. Sawa.
Sawa dada.
Sawa, usijali. Hii si namba yako hiyo.
Hebu pokea bwana.
Halo?
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Nazungumza na dadake mwenye hii namba.
Ndiyo.
Utakuwa karibu naye hapo, nataka nizungumze naye kidogo.
Ah, shikia.
Halo?
Hey, mambo.
Poa.
Njoo hapa kwa kina Kasongo hapa, si unapafahamu?
Napafahamu.
Njoo hapa nikukabidhi simu yako.
Dada, ngoja nikachukue simu yangu mwenzangu.
Mbona maajabu?
Ngoja sasa hivi dadangu usichelewe. Naomba sasa hivi.
Sawa. Hebu chukua hii simu mtawasiliana naye. Haya, naona unamzuka sana. Hatari.
Halo? Mimi nishafika kwenye nyumba kwenye miashoki hapa nje, lakini wewe hujafika tu. Oh, basi poa, nakusubiri wai basi.
Kwanza naomba utusamee kwa siku ile tulivyokuibia, pia unisamee kwa kukusimamisha hapa muda mrefu.
Kumbe ndo uliniibia hiyo simu? Rafiki yangu ufananii kabisa yani. Na sikutegemea kama wewe ndo unaweza kufanya hicho kitu.
Nimeamua nikurudishie simu yako. Hii hapa, iangalie kama iko sawa.
Mbona hamna line?
Nilitoa kwa sababu simu yako sijui password yake. Kwa hiyo nikaona niweke huku line niweze kupata mtu wako wa karibu. Nimekuja kukutana na namba ya mama hapa, naipigia, naambiwa haipatikani. Nikakutana na dadako nikapiga, ikapatikana. Samahani
Yes.
jana lakini kukumbuka kidogo.
Natumia namba yako nikutafute baadaye nipate
Aha, sawa sawa. 0699 840
Samahani.
02 11.
Unajua wewe ni mkaka mzuri sana yani. Ambao kwa mambo unayoyafanya yaani haipendezi kabisa. Fanya kazi yako ya halali, tafuta hela yako. Mbona wewe upo vizuri handsome boy? Kwani ukaibe? Nakushauri rafiki yangu, acha kuiba. Pia mrudie Mungu. Sali sana na utafanikiwa.
Nitabadilika, usijali.
Basi poa, baadaye nitakucheki.
Sawa, nitaanza kusali TAG.
Basi sawa, nitakucheki baadaye.
Poa vipi?
Shwari vipi?
Shwari, karibu.
Naona umechelewa.
Nimetulia tu.
Naona unaangalia TV.
Nimetulia tulia tu naangalia.
Okay.
Karibu sana.
Nashukuru.
Yaani, umepishana kidogo.
Mpishana?
Ametoka sasa hivi.
Ameenda.
Kuna mtu amempigia simu aende kwa unani naye ili aweze kumpa simu yake.
Ah.
Tena kuonekana yani yule mtu alimuibia ndo kampigia simu. Kwa wakutane ampe simu.
Vipi sasa kuhusu ile manzi umeipangilia?
Acha haraka. Yaani mambo yale tunaendea pole pole, mtoto ataelewa tu yule. Mbona yule wangu mwanangu.
Oya Bobu, unazingua. Mimi nilijua tu mshikaji wangu utayumba. Simu umepeleka, manzi umemkosa. Oya Bobu, unazingua kinoma ni mshikaji wangu. Kutongoza umeshindwa. Hiyo namba yenyewe umekumbuka hata kuchukua kweli?
Kuhusu namba kachukua yeye, kaniambia akifika nyumbani ananicall.
Oya Bobu, mimi nikicheka unasema nazingua. Hadi namba umempa manzi hujachukua. Ah, oya Bobu umepigwa.
Kazi zako huyo mambo.
Kwa vipi?
Fresh mzima.
Shwari.
Ah, shwari.
Shwari. Kwa hiyo umeshapata?
Karibu. Ah, namshukuru Mungu dada, simu nimepata.
We.
Hapa na iko vizuri.
Unione kabisa. Jamani. Namshukuru Mungu kwa kweli, maana ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana sio kitu rahisi.
Sijaamini kama nimerudishiwa hiyo simu.
Ya, mimi labda nikuulize kitu kimoja. Yawezekana labda hii simu kuna vitu vya siri ambavyo ulikuwa umehifadhi, sababu mtu kuchukua tu simu afu from nowhere aje kurudishia tena.
Simu yangu kama unavyoiona hiyo, ina picha peke yake, hamna kitu chochote cha siri. Kama tu mwenyewe kunirudishia.
Oh.
Hamna chochote cha siri.
Hebu jaribu kuiangalia.
Asije akawa amefanya vitu vyake hapa, ametrack vitu. Tukaanza tena kusumbuana. Japokuwa naitaka hela yako. Ya, okay. Iko sawa.
Karibu tena.
Nashukuru.
Naye karibu, usituchoke.
Nashukuru sana. So, tutaonana.
Poa.
Ah.
Ah, poa. Karibu.
Karibu tena. Yaani.
Ndio yenyewe
Mungu wa ajabu.
Nimezoea mambo ya chukua chukua twende, chukua chukua twende. Kwa hiyo mambo ya mapenzi hayo ni mdogo mdogo, mwisho wa siku fresh. Alafu usinicheke sana mwanangu, unajua unanikera. Yaani naona kabisa yani ukicheka hivyo naona kama nimekataliwa kweli yani. Kwa hiyo usicheke bwana.
Ila Bobu nao umetia aibu kinyama yani.
Zitapigwa ujue, zitapigwa mwanangu.
Oya we.
Oya oya. Oya sikia sasa.
Mimi naona uvumilivu sasa unanishinda. Onyango, kwa nini katoto kadogo kama kale kana kushinda? Eh? Kila kukicha unakuja hapa, bosi na shida na pesa, nakupa, unaenda unatumia unavyotaka. Kwa sababu haiwezekani Onyango mtoto mdogo kama yule anakushinda. Eh? Mara ngapi niongee? Onyango, kumbuka hapa mimi nishapoteza muda. Tumeshachelewa Onyango.
Boss, naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitamtafuta yule dogo popote alipo. Nitakuletea hizo video hapa kwako. Naomba nivumilie boss wangu.
Hivi unachokiongea kipo sawa kweli? Unakielewa kichwa chako wewe? Eh? Naongea na wewe. Sikiliza Onyango, nikwambie kitu kimoja. Wewe umeshashindwa kufanya kazi. Ni heri nimtafute mtu mwingine aje kufanya hii kazi.
Hapana bosi, usinifukuze kazi. Mimi nitaleta hizo video hapa kwako. Naomba nivumilie bosi wangu.
Sasa hii ni last chance kwako. Ukishindwa kuniletea hizo video au simu hapa, basi nitakubadilikia wewe.
Sawa bosi.
Toka.
Asante bosi.
Nenda bwana wewe. Ala. Kunipa stress tu hapa.
Oh, oh, yeah. Hakumbe husi kwa giza na ndoto nazo za katika. Adada anajiuliza faraja wapi atapata, familia inatapatapa kila kukicha mabara, kila kukicha ni
Vipi? Safi tu.
Vipi ulikotoka?
Nimeenda hospitali, nimepimwa, nimekutwa tayari na ujauzito.
Dada, hilo halina shida. Kama imegundulika wewe una ujauzito, tunaitoa tu.
Mdogo wangu nafikiri sijafanya hivyo. Nimehangaika, nimewambia mpaka daktari kama kuna uwezekano wa kutoa hii mimba niweze kutoa, lakini nimeambiwa hii mimba imekaa nje ya mfuko, haiwezekani kutoa.
Lakini inabidi tu tumwambie Shemu kuwa ujauzito huo ni wake.
Mdogo wangu nafikiri kitu rahisi. Shemeji yako mwenyewe sijawahi kukutana naye kimwili hata siku moja.
Shida ndio imeanzia hapo. Ya dada, usijali. Cha kufanya hapa tuilee tu hiyo mimba mpaka utakapojifungua dadangu.
Mdogo wangu, lakini tayari nishajaribia maisha yangu.
Hapana dadangu. Unajua ukiwa mjamzito au ukibeba mimba ukiwa nyumbani sio kwamba ndio umejiharibia maisha, hapana. Unaweza ukawa mjamzito na ukafanya mambo mengine yakaendelea mpaka utakapokuja kujifungua. Na mambo mengine yataendelea dadangu, usilalamike hivyo. Umenielewa? Ukiwa mjamzito hivyo hivyo unaweza ukafanya kazi mpaka utakapokuja kujifungua na kazi ukaendelea nayo. Kwa hiyo wewe nachokuomba usiwe na mawazo, kwa sababu ukiwa na mawazo hicho kiumbe nacho kinakuwa na mawazo kama wewe. Na plani nyingine dada, kwa nini usiende kwa Shemu na ukaforce ukutane naye? Alafu baada ya siku 4 ukamwambia una ujauzito.
Ni kweli kabisa, bora tufanye hivyo.
Sawa dadangu. Ikishindikana hapo, itabidi tupambane tumlee huyo mtoto na kazi yako itaendelea vile vile. Kumbe poa rafiki yangu.
Nipo hapa. Nimetulia.
Au ndo unasubiria watu wapite hapa ukabe?
Mi kama nilivyokuambia, mambo ya kuiba basi nimeshayaacha. Yaani hapa kama inawezekana Jumapili tuwasiliane, twende kanisani pamoja.
Kama umeacha ni vizuri na utakuwa rafiki yangu mmoja wapo.
Wadogo, njoo.
Baby.
Mama.
Baby.
Safi kabisa.
Nakumisi mpenzi wangu.
Mimi
Hapa.
Basi. Karibu.
Asante.
Leo mbona umekuja bila kunipa taarifa?
Niliamua tu kufanya kama surprise. Sio lazima kila siku nikija niwe nakwambia.
Kweli?
Ndio.
Okay, poa. Na vipi kuhusu lile swala lako la project inaendeleaje?
Project tayari nishaweka kila kitu kipo sawa.
Okay.
Yaani katika siku zote leo nimekumisi sana.
Kweli?
Ndio.
Sasa swala la kunimisi mpenzi wangu kila siku unakuja hapa bado unasema umenimisi. Kweli au unanitega tu? Usije kawa na Abdalla huko nje.
Abdalla gani?
Abdalla Jumbe.
Mimi niwe na Abdalla nije kwako.
Ila nakuamini mpenzi wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa baby.
Fresh.
Kweli nakumisha.
Mpenzi, hivi vitu hapana. Yaani tulishakwambia mpenzi wangu, mimi siwezi kufanya naye hivi vitu mpaka tutakapofunga ndoa ndio tutavunja hii amri ya sita. Sasa ukianza mapema mapema hivi inakuwa haipendezi.
Sasa mpenzi wangu, nikwambia mimi najisikia mpenzi wangu. Basi mpenzi wangu.
Ngoja kwanza tutumie kinga.
Hapana bwana baby, mimi najisikia mwenzio, lakini bado nataka kunielewa bana. Baby bwana, hujataka ujinga wako tu.
Kweli.
Hata mimi nimeenjoy. Nimeenjoy sana. Sasa unajua ninavyokupenda. Mimi ndo maana nikaona bora tu.
Alafu sasa ulichonifurahisha leo, kuna ile moja ile yaani nilihisi kabisa nipo mlima wa kilima hewa. Kweli?
Kweli.
Sure.
Baby, kweli.
Yeah.
Oya Bobu vipi?
We acha.
Bobu unazingua bwana. Oya Bobu kwani vipi?
We mwanangu acha tu. Si nimekutana na yule mshikaji mbavu. Kafanikiwa kunichukulia simu.
Bobu unazingua. Bobu mimi nilikwambia lakini hukutaka kunielewa. Bobu nilikwambia acha simu nyumbani. Kila simu unataka utambe nayo unajikuta machino. Bobu unazingua, unafeli mshikaji wangu. Kama hivyo tumehangaika kupiga dili muda mrefu, eh? Unakuja kupoteza kirahisi kama hivyo. Ah, unazingua bwana mshikaji wangu.
Naona umekwenda na muda.
Ya. Ndio kazi zangu bwana, unajua bila kwenda na muda sidhani kama nitakamilisha mambo mengi.
Kiukweli mimi napenda sana kufanya kazi na watu wanaenda na muda. Bwana, kuna hii simu hapa.
Yes.
Hii simu ina video ndani yake. Sawa. Lakini shida ni password. Na sitaki kuiflash hii simu kwa sababu nikiflash tu nitazikosa hizi video zilizokuwa ndani. Na ndio maana nimekuita wewe mtaalamu wa haya mambo.
Oh. Kwa sababu mimi ni international technology, international information, kwa hiyo hilo ni swala dogo sana.
Sasa tunafanyaje sasa kupata ile video ile? Tupate ile simu ile tuweze kuhamisha ile video. Si unajua hatujaihamisha sehemu yoyote. Wewe mwenyewe unaelewa, wewe mwenyewe umecheza mule, umemuingilia binti ya watu bila ridhaa yake. Na wenyewe ukifanikiwa kuchukua ile video ishakuwa matatizo. Na wewe unaingia mkenge. Nini kitatokea?
Yaani inakuwa noma kishenzi yani. Kwa hapo inabidi tufanye vyovyote vile tuipate ile simu kabla haja upload zile video.
Unazingua sana Bobu. Yaani umenikata ile mbaya. Sema nini? Haina noma mshikaji wangu. Tutapambana tu mpaka tuhakikishe tunaipata.
Baridi, mimi ngoja nielekee ndani nikanywe dawa nipunguze punguze haya maumivu, afu tutasomana mida ya saa 9 kule matengini kule.
Haina noma mshikaji wangu. Hapo vipi? Si unaweza kuingia au hadi nikubebelee?
Hapa fresh mwanangu, nishafika mbona.
Bwana wewe nenda Bobu. Si unajua hapo mzee wako ile?
Hii ndiyo game plan, sio siri.
Wewe mwenyewe unaelewa. Basi poa mshikaji wangu.
Haya ndio maisha mtaani, sio siri. Hii ndiyo game plan, sio siri. Haya ndio maisha mtaani. Hilo swala dogo sana.
Okay. Sawa sawa. Na ndio maana nimekutafuta wewe. Okay. Ninachokuomba uwe makini sana na nzihitaji kwa haraka sana hizo video.
Hili limeisha. Ha? Mzee wa madili.
Karibu kinywaji hiki hapa.
Ah, asante. Tangu mmaliza chuo kila siku unazidi kunawiri.
Hamna, kawaida ni hivyo tu. Kawaida tu.
Kawaida eh? Ah, sawa. Bwana, mimi leo nimeamua kuja kukutembelea rafiki yangu. Ni muda mrefu sana.
Nashukuru kweli unanijali.
Ila wewe si hutaki kunitembelea bwana.
Na mimi nitapanga siku nitakuja tu.
Wewe. Vipi lakini kuhusu ile project yako?
Bado kidogo tu.
Samahani kidogo, naweza kuiona?
Sawa, hamna shida.
Wewe mwanangu wa faida, lazima tusaidiane.
Sawa, hamna shida.
Ah, ndio hii eh?
Ndio hapo.
Sasa kwa nini usingeifanya hivi kidogo?
Hivyo tayari mimi nishakamilisha kila kitu, kishakaa sawa. Yaani hamna shida yeye.
Au sio? Ah.
Na bado kidogo nipeleke huko.
Basi poa, imekaa vizuri lakini.
Ah, sawa.
Sawa eh? Poa poa.
Sawa. Ah, hajataka tu mambo yako toka chuo.
Hamna kawaida. Oh. Lakini ukiwa una shida kuhusu hiyo project yako au tatizo lolote lile, usisite kunipigia simu.
Nashukuru sana rafiki yangu, wewe unanijali kikweli.
Au usijali, nipo kwa ajili yako.
Sawa.
Basi mimi ngoja niende bwana.
Hizo tamaa zimetuzidi, watu tunadanganyana, usaliti umekithiri, tena kwa kubaguana. Tazama ndugu kwa ndugu, amani tena hakuna, yani bila kujua.
Kwenye ile simu nimeweka password kila kona. Kwa hiyo watahangaika tu, lakini kuzipata zile video wasahau.
Mshikaji wangu unafeli sana yani. Hivi unajua kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya hizo kazi mshikaji wangu. Yaani mtu anachezea simu mpaka wewe mwenyewe unaelewa yani. Hizo video dakika 2 zinahamishwa. Yaani hapa cha msingi tufute zile video, kila kitu kitakuwa poa, hapo utakuwa salama. Lakini ukisema uache na kukosa mshikaji wangu.
Hapana, mi naomba tusifute zile video. Tuchukue tu ile email tuiweke kwenye simu yako. Tukishaiweka kwenye simu yako kule itatoka. Alafu mambo mengine tunayaweka sawa huko.
Hapo umeongea kitu chenye akili sana mshikaji wangu. Yaani ile mpaka nimekuelewa. So unajua ukishafuta ile email zinabaki ambazo zipo kwenye gallery afu hazina effect sana. Kwa hazitusumbui wala nini.
Hatuna muda wa kupoteza, twende tukafanye hicho kitu. Na vipi, una bando la kutosha?
Ah, simu yangu ile michosho tu haina bando wala nini. Fanya cheketue kidogo.
Baridi. Sema wewe tangulia hivi, mimi ngoja nipitie dukani sasa. Au unaonaje?
Saidia.
Tunao matapeli, tunao
Nimeambiwa anakaaga hapa, lakini mpaka sasa hivi hajafika. Labda muda bado.
Sasa yaani unajua mimi nashindwa kukuelewa mdogo wangu. Huyu mwanaume mwenyewe unamjua vizuri.
Tumsubiri tu dada atakuja kumuona.
Mtu mwenyewe huyo ni jambazi. Kama simu yenyewe kakuibia tu vile. Akajifanya mwema kukurudishia simu. Unajua mimi mpaka naogopa. Bado tena unataka mazoea na yeye. Hivi unajielewa kweli mdogo wangu?
Wala tumsubiri tu hapa.
Hapa nikiongea dada yako utaona dada ana mdomo, dada ananionea wivu. Yakija kukukuta mie sipo. Ngoja tu niondoke zangu nyumbani.
Sawa, mimi namsubiri.
Haya. Msubiri. Nimeamka asubuhi nikawa najisikia vibaya. Nikaona niende hospitali. Lakini baby, nimepimwa nimegundulika na ujauzito.
Ujauzito?
Unajua kabisa nilikwambia mpenzi wangu, ili swala tusifanye mpaka tutakapokuja kufunga ndoa. Lakini ukalazimisha. Nikamwambia basi kama tunafanya hili swala, tumia kinga at least, choma hata sindano pia, ukakataa. Ona sasa limetokea jambo kama hili, mimi nafanyaje sasa hapa?
So baby, ningefanyaje sasa? Mimi nilikuwa najisikia.
Ulikuwa unajisikia nini?
Kwa ndo umekasirika? Baby.
Kiukweli walivyonipatia ile simu, nimefanya utaratibu, nimefanya michakato yote, lakini ile simu inaonekana hakuna video zozote kwenye ile simu.
Sasa video zitakuwa zimeenda wapi?
Ninavyohisi zile video zitakuwa zimehifadhiwa kwenye Google Drive, ninavyohisi lakini. Na nimejaribu kuangalia kwenye Google Drive, nimeona kwamba zile password alizoweka ni stili sana. Kwa hiyo itanichukua muda kidogo kama 2 days kuweza kukamilisha kabisa ile zoezi.
2 days.
Yeah.
Jamani, mimi hapa nina siku 5 tu za kuwa nimeshakamilisha kila kitu. Mambo yangu yote nimeyakamilisha siku 5. Sasa unaniambia nikupe 2 days. At least ungeniambia nikupe 1 day.
Nimekwambia unipatie 2 days nikiwa na lengo kwamba niifanye kazi yangu kwa ufasaha. Kwa sababu kama kutakuwa na kitu kingine chochote ambacho kimejificha au ameficha mahali, basi najua kabisa nitakamilisha ipasavyo.
Yaani hapa mimi mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini. Kwa sababu mimi naona kabisa mtu anaenda kufanikiwa mambo yake. Na ndio maana nahitaji kazi kwa haraka. Sasa itakuwaje hapa kama wewe kweli unaniambia nikupe siku 2 ili uweze kufanikisha hilo jambo?
Mimi nakuomba tu bosi wangu univumilie kwa muda. Naomba nivumilie kwa muda, lakini nikuonyeshe tu kwamba nimefikia wapi kwenye hii project, kwa sababu kazi naichapa kweli kweli.
Bwana, mimi nikwambie kitu kimoja. Nitakupa pesa yoyote unayotaka.
Baby. Basi geuka nikwambie. Bora hii mimba tuitoe.
Tutoe mimba? Yaani tena katika swala ambalo sitaki kushirikishwa ni habari ya kutoa mimba. Yaani sitaki kabisa kushirikishwa katika mtihani wa kutoa mimba, sitaki. Hiyo dhambi sitaki na iepuka. Tusifanye hiki kitu, subiri mpaka tutakapofunga ndoa, lakini ukataka tukafanya. Kwa hiyo masuala ya kutoa mimba mimi sitaki. Hapa sina jinsi ya kufanya. Mimi nachoona ni tuilee tu hii mimba mpaka itakapokuwa, mambo mengine yataendelea. Basi
Tuile kwako tayari kabisa kuile.
nipo tayari kuelewa mpenzi wangu.
Sawa.
Ila jua kabisa umenikwaza bwana, unapoanza kwanza umenishtukiza, alafu siku ile ulitaka mwenyewe.
Nitakuongezea pesa yoyote unayotaka wewe, ili tu kamilishe kazi yangu kwa haraka. Tena hata ukitoka hapa sasa hivi uende ukafanye hiyo kazi, ikiwezekana hata asubuhi na mapema uniambie umeikamilisha.
Okay, basi haina shida. Mimi nadhani hilo nimelipokea.
Sasa
Mimi ngoja nikuache.
sawa. Ila naomba uhakikishe inaenda kwa haraka zaidi.
Usijali. Next time boss.
Sawa sawa.
Okay. Shall meet you.
Haya. Naomba tuonane sasa hivi pale tunapokutanaga.
Kweli mama, nashukuru sana umerudi salama na umetengamaa afya yako vizuri. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nimekumisi sana mamangu.
Hata mimi niliwamisi wanangu. Nashukuru nimerudi.
Aka nako kameanza kudeka. Yaani mama kalikuwa kananisumbua.
Ndio hivyo tena mtoto kwa mama akuli. Hivi hapa mgonjwa yeye anamwegemea hivi kweli?
Mama mimi mwanzo nikumisi sana kukugemea hivi. Nafurahi.
Hapo umerudi katadeka mpaka.
Mama, nikupikie chakula gani ulichokimisi?
Nataka chips mwanangu.
Mama chipsi.
Mgonjwa anataka chipsi.
Vimate vichangamke.
Ngoja mimi nikakorofishe mie tena. Sija sasa hivi.
Mama fishi huyo.
Ongea mama, hakikisha silale leo.
Ah, sawa.
Icheki kwanza iko wapi?
Haina noma kicha wangu. Oya Bobo. Hii simu inaonekana inatembea kinoma.
Icheki iko wapi? Location yake tu hiyo.
Oya Bobo, unaipata ile rodi ya pale kwa Njole pale? Sasa pale kwenye pale kwa Njole pale ukielekea rodi kubwa kule Mlimba. Hapo hapo mwanangu. Unaweza kuifuatilia?
Fresh, mimi ngoja nizunguke kwa mbele hivi.
Sema nini Bobo, unaweza kwenda mwenyewe?
We baki hapo, utakuwa unanipa information, maana tukienda wote kule nani atatoa information tu, si tutapoteza location.
Haina noma Bobo. Kuwa makini. Ukiona inazingua,
Poa basi mimi ngoja nitembee chapo. Utakuwa unanipa information.
Baridi kicha wangu.
Hivi unyango uko sawa kweli wewe? Wewe si nimekwambia uwahi hapa ili tuonane?
Samahani bosi, ni matatizo tu ya kifamilia ndio maana nimechelewa bosi wangu. Samahani, haitajirudia tena.
Matatizo ya kifamilia? Unapokuja kwangu kuchukua pesa, matatizo ya kifamilia huna. Ila nikikwambia uwahi kuonana na mimi, una matatizo ya kifamilia, si ndio?
Samahani bosi wangu.
Sasa nisikilize kwa makini. Naona yule mtoto anajifanya mjanja. Si unanielewa? Naomba ukamteke.
Sawa bosi. Bwana mdogo tu yule, aniwezi kwa kitu chochote. Dakika 0 nakuletea hapa.
Naona anacheza na mimi. Mimi nishangaika na watu wenye akili timamu, sio ile takataka. Fanya haraka.
Sawa bosi.
Halo?
Asa babu umeweka bando la shilingi ngapi? Mshikaji wangu limekata, kila kitu kimekata, kionekani chochote hapa hivi.
Nimeweka GB 2 mtu wangu.
Sema babu wewe mbaili kinoma yani limekata, mimi sioni chochote huku, siwezi kufanya kazi mpaka tuweke bando.
Da. Kwa hiyo hapo kwenye ramani huoni kitu kabisa yani kweupe.
Na nakwambia sioni kitu chochote kicha wangu, ramani zote hazionekani. Sasa sijui tunafanya fanyaje ili tupate huo mzigo yani.
Naibuka hapo sasa hivi.
Fanya chapu, fanya chapu, utapoteza ramani mshikaji wangu. Wewe mwenyewe si unaelewa.
Poa.